Katika kugawa rasilimali za Trans Nzoia tumeona amezikawa kulingana na jamii yake peke yake. Jamii zingine siko nje, hazijahusishwa kwa ukawanaji wa rasilimali. Hii issue imetokana na ukabila ile yeye ameelekeza kwa uajiri na kugawa rasilimali za Trans Nzoia. Sisi pia tungependa sana life audit ya rasilimali zake, kwa sababu ameingia uongozi kwa muda mdogo, unastukia eka ni 600 ile anaye manyumba kubwa kubwa, na yeye ameingia kazi hii bila hizo rasilimali.
Alisema hii term akiingia ataenda atufungulie soko, lakini mpaka wa leo tunangojea saa hii 2026, 2027 ni kwenda pale kupiga kura ingine, lakini hakuna mahali wametutengenezea soko. Sasa kama ni kwenda nyumbani na tembea, tafadhali tembea polepole uende nyumbani ukale, mama akupikia ugali ukule pale nyumbani. Wacha tupate gavana mwingine ambaye anaweza tusaidia.
Kabila mwingi, watu hawajaajiriwa. Naangalia jamii lake tu la Luhya Nation ambaye ni Waluhya peke yake, na lazima ieleweke kuwa hapa hii ni Trans Nzoia, ni cosmopolitan, kila mtu wako kabila 43 ama 47, mpaka wazungu na wahindi wako hapa kaunti hii. Na sisi tunataka services tupewe. Lazima aelewe, anafikiri hapa si Western Province, angeenda aamuke huko Western. Hapa ni county ya cosmopolitan. So akikuja hapa lazima umakinike kwa kikazi. So hata viongozi hao ma MCA wametuangusha sana. Huyu mtu anakuwa ameimpeachiwa, hata hao wamekula mlungula sana. Wako.